Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Pata namba.
Ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu yani nilikuta timu ambayo ni tofauti na nilipotoka, kwa sababu nilikuta timu kubwa afu pili na pressure na mashabiki. Kwa hiyo yani kulikuwa kuna kila jitihada ya kufanya mtu ili uweze kupata namba ya kudumu. Kwa hiyo ushindani nadhani ulikuwa mkubwa, lakini niweza kujitahidi ule msimu wa kwanza nikaweza kucheza na kupata namba.
Kwa sasa Buswita uko na timu ya Polisi Tanzania. Vipi kunako kikosi cha timu ya Polisi pale?
Timu ya Polisi ni timu ambayo ni nzuri kwa kweli, siwezi kuiongelea ubaya, ni nzuri. Ni timu ambayo ina wachezaji waliokamilika na timu ambayo imesajili wachezaji experience. Kwa hiyo nilivyoingia dirisha dogo hili kuna changamoto ambayo nimeipata, afu nimeingia tena dirisha dogo, kocha aliyenihitaji mimi nikakuta kashafanyaje, kashaondoka. Kwa hiyo akaja kocha mwingine, afu kocha mwingine kaja na mahitaji ya timu kivingine. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, lakini mpaka sasa hivi nimeweza kuwepo. Nadhani nimebakiza miezi michache, lakini nadhani mbele tutaona kinachotokea.
Tunarudi tena kwenye safari yako kwenda Yanga. Ilikuwa chaguo la mwalimu ama ilikuwa chaguo la viongozi wa klabu ya Yanga mpaka wewe unakanyaga pale Yanga?
Mi Yanga kwenda ilikuwa chaguo la mwalimu. Mwalimu George Lwandamina ndo alinichagua mimi kwenda ili niweze kusajiliwa na timu yake, kwa sababu alisema msimu unaokuja nahitajika niwepo kwenye timu yake.
Imekuwaje ghafla Buswita ukawa umetoweka Yanga bwana?
Kutoka Yanga kwa sababu baada ya George kuondoka kaja Mwenye Zahera. Sasa Mwenye Zahera, unajua kila kocha ana maono yake. Anaweza akaja kocha huyu bana maono yake bana, mimi mchezaji tamtumia 1 2 3. Kwa hiyo maono ya Mwenye Zahera yalikuwa tofauti na ya George. Ndio maana Mwenye Zahera yupo mkataba wangu ulivyomalizika ikabidi nifanyeje? Niondoke, kwa sababu niliona siwezi kupata tena nafasi ya kufanyaje kuendelea kucheza, na mimi bado nikizingatia umri wangu bado mdogo, natamani kucheza muda mwingi. Kwa hiyo muda atakaokuwa labda nakaa nje nafanyaje, nitaweza kudrop kipaji changu.
Buswita, wakati uko Yanga ulikuwa unacheza namba gani labda kwa yule ambaye hakufahamu vizuri, labda alikuwa anakuona tu au kukusikia tu kwamba Buswita yuko uwanjani, ulikuwa unacheza namba gani?
Yaani mpaka sasa hivi mimi namba ambazo yani mara nyingi Yanga nilikuwa nacheza namba 7 au sometimes naweza kucheza strike. Hapana, yani kuna sometimes timu labda inahitaji bana namba 8, labda namba 8 yetu labda kaumia, mwalimu anaweza bana fulani njoo ucheze namba 8, au bana namba 11 kaumia fulani njoo ucheze namba 11, na hivyo ndo nilivyotoka Mbao na mpaka sasa hivi nishazoea yani. Kwa hiyo ukiniweka namba 8, ukiniweka namba 7, namba 10, namba 9 nacheza.
Toka uanze kucheza mpira, labda mechi gani ilikuwa kwa wewe inakujia kwamba sasa hii mechi mimi nilifanya kazi kubwa kweli kweli uwanjani?
Mechi ambayo nilifanya kazi kubwa nakumbuka ni mechi ilikuwa na Yanga nusu finali FA, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mechi muhimu na ni mechi ambayo watu wanahitaji sisi kwenda finali. Yani mechi ambayo ni ndoto zangu ilikuwa nasema tukifika finali ndio tutaweza kufanyaje, likatokea tukachukua ubingwa tukafanya, alafu timu yetu ilikuwa ndogo. Ni mechi ambayo naamini nilijitolea kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa mtu anakufuatilia sasa hivi Buswita, unamwambia nini kwa muda huu ambao uko kwenye kipindi cha michezo na burudani kupitia Radio Free Africa hapa?
Naomba tu mtu anayenifuatilia awe na subra, kwa sababu labda hajanisikia kipindi kirefu, lakini subra inahitajika kwa sababu mpira bana ni kitendo cha subra. Mungu atasaidia, nitarudi, atanisikia zaidi na zaidi.